Zaidi ya familia 30 zinazoishi katika nyumba ijulikanayo kama Jumba la Bure eneo la Mji Mkongwe Zanzibar zimeagizwa kuhama ndani ya wiki 3 kupisha ukarabati wa jengo hilo ambalo miundombinu yake imechakaa na kuhatarisha usalama wa wananchi na mali zao. Uamuzi huo umetangazwa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud wakati huu ambapo mamlaka ya uhifadhi na uendelezaji Mji Mkongwe Zanzibar ipo mbioni kukarabati majengo 43 ili kudhibiti athari zilizoanza kujitokeza ikiwemo kuporomoka kwa baadhi ya majengo. Zaidi na Ali Isa.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud katika maeneo mbalimbali ya Mji Mkongwe ikiwa na lengo la kukagua hali ya majengo hayo ambayo baadhi yake yanaonekana kuwa katika hali isiyoridhisha. Yapo baadhi ya majengo ambayo yameporomoka na kusababisha athari kwa baadhi ya nyumba zilizo jirani na majengo hayo.
Sisi hapa hatuna amani, ushanifahamu, kwa sababu jumba bovu, mshahamisha watu na jumba liko hivyo hivyo. Wao kilio chao, tutakuja kujenga, lakini limetuathiri kwa kweli sana.
Tunaomba na majirani wote wawepo wafungue ili zikaguliwe kuta zote. Halafu la pili, ikibidi kunahitajika hatua za kuhami, tushirikiane pia na waliotukodisha ama shirika la nyumba ama kamisheni ya wakfu.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud ambayo inafikisha katika jumba maarufu linalojulikana kama Jumba la Bure, hapa akizitaka familia ambazo zinaishi katika jumba hili ambalo linaonekana tayari lina hitilafu kuhama.
Kwa nini tunataka tuhame au kwa nini tunataka muhame? Ni moja tu sababu, jengo bovu. Mimi nilishawaambia watu wangu waje walitizame, kaambia hili si la kuja kutizama mheshimiwa, tushakuja zaidi ya mara tatu. Hili jengo lenyewe linavuja, bovu, halikaliki. Tulipokuja muhame kwa sababu ya usalama wenu.
Usalama tunautaka sana.
Ndio kakwambia hivyo sasa. Sasa tukubalieni.
Nimekwambieni kuna nyumba 1000, 2120 wameshahama na hawajapewa nyumba za kukaa.
Sasa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya uhifadhi na uendelezaji Mji Mkongwe Zanzibar Isa Sarboko Makarani na meneja mkuu shirika la nyumba Zanzibar wanaeleza jitihada wanazochukua kuhifadhi mji huo licha ya baadhi ya wananchi kukataa kulipa kodi ya pango.
Jengo likiwa muhusika kaliacha kwa kipindi fulani, ambapo sikumbuki vizuri, mpani cheki hiyo, lakini imo kwa uhakika kwamba jengo lile linaweza kuchukuliwa na serikali kupitia mamlaka ya Mji Mkongwe kulitengeneza jengo lile na kulifanyia chochote itachokifanyia ili mradi zirudi gharama zake. Hapo ndipo utaporejeshewa wewe mwenyewe.
Kwa sababu kwetu sisi kipaumbele cha mwanzo ni maisha ya wananchi. Tunasubiri wakihama, hatutatengeneza yote vile kang'ara kama mpya, lakini kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, kwa hatua ya mwanzo, hatua ya kushona na kutia tension bars na ya kubadilisha boriti zote.
Juhudi za makusudi zinahitajika ili kuunusuru Mji Mkongwe wa Zanzibar ili usiweze kuondoshwa katika maeneo ya urithi wa dunia. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.